Kamati ya uchaguzi ilikutana Juni 13, 2020 kwa ajili ya kupitia fomu zote zilizorejeshwa na waombaji uongozi kwa ajili ya uchaguzi wa TFF ambao utafanyika Agosti 7, 2021. Hivyo kwa mujibu wa kanuni 11 11(2) ya kanuni ya uchaguzi pamoja na kalenda ya uchaguzi, leo kamati ya uchaguzi inatangaza kwa umma majina ya waombaji waliopita mchujo wa awali, kwa ambao hawakupita kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi tayari wameshapatiwa barua na kufahamishwa kukwama kwao. Katika uchambuzi wa awali wote hawakufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Ni wale ambao hawakukamilisha matakwa ya kimsingi ya kikanuni. Kwa ufupi zaidi ni kwamba hawakukidhi vigezo vya msingi kabisa vya kikanuni. Na ikumbuke kuna baadhi ya mapungufu ambayo kamati ilibaini kwenye mchujo wa awali, mfano kutojazwa kwa ukamilifu ama kutokuwepo pia kwa udhamini ama kwa lugha ya kigeni wanaita endorsement, na nakala za vyeti, vitambulisho vya kitaifa kutothibitishwa kisheria, na hili pia ilikinzana na kanuni ya uchaguzi namba ibara ya 10(3) na 10(4) na 10(5) ya kanuni za uchaguzi wa TFF 2020. Majina ambayo tuliweza kuyapitia na kubaini nini kilijiri, ningependa pia jamii iweze kuelewa hili kwamba nitawaelezea kwa nafasi ya rais wa TFF. Aliyechukua fomu anaitwa Ally Mayai Tembele. Kwa mujibu wa fomu aliyokuwa ameijaza ni kwamba alitakiwa apate endorsement 5, lakini aliwasilisha kwenye kamati ama fomu yake iliambatana na endorsement moja tu, ambapo ni tofauti na kanuni za uchaguzi kwamba inamtaka mgombea wa nafasi ya urais awe ametimiza hiyo kigezo kimojawapo cha kupata endorsement 5. Hakuweza kufanya hivyo, kwa hiyo kamati ikaona hajakidhi vigezo vya kuendelea na mchakato. Mgombea Evans Mgeuza amemiti requirement au amekidhi vigezo, na yeye alipata endorsement 5 na aliweza kupita. Mwingine ambaye tuliweza kupitia fomu zake ni Awa Mniga. Yeye amepata endorsement 6. Na aliweza kumiti vile viambatanisho vyake au vile vyeti ambavyo ni nakala aliweza pia kucertify. Mgombea mwingine ambaye tulipokea fomu zake pia na kuzifanyia ukaguzi ni Oscar Oscar. Huyu hakuweza hata kupata endorsement, hakuweza kupata endorsement. Na mwingine ambaye tulipitia fomu zake ni ndugu Wallace Karia, yeye aliweza kupata endorsement 18. Na fomu yake ilikuwa kamilifu. Hiyo ilikuwa nafasi ya rais.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.